Baada ya kumalizana na Pyramids FC ya Misri mechi ya kwanza kombe la shirikisho Afrika, Yanga yaingia mwituni kukisaka upya kikosi chake.
Mwalimu anafanyia maboresho yale makosa ambayo yamejitokeza.
Mabingwa watetezi wa VPL Simba Sports Club yajifua CCM Kambarage leo tayari kwa kuwakabili wenyeji wao Mwadui FC.
Takriban wachezaji wote kwa asilimia 99.9 wako vizuri na umeona wamemaliza mazoezi salama salimini. Tuna imani kesho tunaweza kupata kutoa burudani na kupata matokeo.
Nam, habari za wakati huu na karibu sana katika kipindi chetu cha Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa Yanga Sports Club wameendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wa marudiano hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika watakaocheza ugenini mjini Cairo Novemba 3 dhidi ya wenyeji wao Pyramids FC. Mhamasishaji wa klabu hiyo Antonio Nugaz amesema kocha wao kwa muda huu ambao umesalia, wana kazi ama ana kazi ya ziada ya kurekebisha mapungufu yaliyoonekana kwenye mchezo wa kwanza waliopigwa 2-1 CCM Kirumba huko Mwanza.
Kinachoendelea sasa hivi Young Africans ni maandalizi kuelekea mechi yetu ya marejeano, na alhamdulillah leo mazoezi yameanza rasmi siku ya Jumanne leo asubuhi yameanza, na mwalimu anafanyia maboresho yale makosa ambayo yamejitokeza, yale ule uzembe ambao tumeufanya, mentality kuwajenga wale, na hususan kwa Pyramids ambao ni timu kikosi chao kiko sawa, unaambia kabisa kwamba Yanga lazima twende tukaangalie kwamba mapambano yanaendelea. Hilo kalisema sana mwalimu na analisisitiza sana mwalimu.
Nugaz ametolea ufafanuzi tukio la baadhi ya mashabiki wa Yanga kumrushia chupa kocha mkuu wao Mwinyi Zahera mara baada ya kumalizika kwa mechi yao ya kwanza dhidi ya Pyramids FC kwenye uwanja huo wa CCM Kirumba.
Piga marufuku kwa shabiki wa Yanga. Wale sio mashabiki wa Yanga, walivaa tu ngozi ile. Mashabiki wa Yanga hawang'oi viti, hawatupi makopo wala hawatupi mawe. Mashabiki wa Yanga ni watiifu. Mashabiki wa Yanga hawana mihemko. Wale sio mashabiki wa Yanga, walivaa tu jezi kutuharibia tu mtiririko jinsi ulivyo. Lakini kama ni wa Yanga pia vile vile tunakemea vitendo kama vile. Ipo njia sahihi ya kufikisha ujumbe kwamba mwalimu hamumtaki au hivi. Zipo njia sahihi, lakini sio kurusha mawe. Na sio kwanza tunakemea vikali vitendo vile vya kurushia mawe. Huu ni mpira, ni mchezo wa furaha, sio mchezo wa kurushiana mawe, makopo. Na ukumbuke Mwinyi Zahera huyu huyu master katupa nafasi ya pili msimu uliopita na katufanya tutembee kifua mbele msimu uliopita, na ndo katufanya kwenye mashindano tusogee. Vipi leo hii anakuwa mbaya? Kwa hiyo kama mnaona hafai, watu wanaleta mapendekezo, uongozi unajua zaidi kile ambacho kinatakiwa kufanyika kitafanyika.
Ni Antonio Nugaz huyo, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Simba Sports Club kesho atakuwa CCM Kambarage Shinyanga kukipiga dhidi ya Mwadui FC mwendelezo wa VPL msimu huu. Kikosi cha Simba kiliwasili mjini Shinyanga jana kikitokea Arusha na leo kimefanya mazoezi kwenye uwanja huo wa Kambarage tayari kwa ajili ya mtanange wa hapo kesho. Meneja wa kikosi hicho Patrick Rweyemamu amesema kama kawaida wataingia uwanjani kwa lengo moja tu la kuendeleza wimbi la kuvuna alama tatu kwenye kila mechi.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulifika jana salama salimini, ingawa safari ilikuwa ndefu kidogo, na hapa tulipo tumetoka kumaliza mazoezi ya mwisho kuendelea na mchezo wa kesho. Tuna kikosi cha wachezaji 21 na takriban wachezaji wote kwa asilimia 99.9 wako vizuri na umeona wamemaliza mazoezi salama salimini. Tuna imani kesho tunaweza kupata kutoa burudani na kupata matokeo mazuri.
Mwalimu mechi iliyoisha kilikuwa mapungufu ameyaona, japokuwa uwanja ulikuwa unatubana, lakini mapungufu mwalimu ameyaona. Naamini kesho tutafanyia kazi na tutaibuka na ushindi.
Katika uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, kesho pia kutakuwa na mchezo mwingine wa ligi kati ya wenyeji Ruvu Shooting dhidi ya KMC ya Dar es Salaam. Mvula Hassan anakuja na maelezo ya kina.
Nyuma yangu ni wachezaji wa KMC wakiwa wanafanya mazoezi kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Lakini nazungumza na kocha Jackson Mayanja, lakini pia na mlinda mlango Juma Kaseja kutaka kujua wamejiandaje na mchezo huo.
Mpira sio hivyo, unaona mpira ina tofauti. KMC inaenda kafunga mechi pale. You never know, football is kila kitu inawezekana. Yani ukiangalia vizuri Ruvu Shooting imefunga Yanga mechi ya kwanza, lakini amefungwa tena na timu nyingine baada ya kutoka kwa Yanga, sio ukweli hata ameshinda kila mechi. Lakini nafikiri hii mechi itakuwa nzuri sana kwenye watu wa Pwani pale.
Na itakuwa nzuri kwenye timu ya Ruvu Shooting na sisi, yani itakuwa mechi nzuri sana kwa washabiki kuona, yani timu ambayo itakuwa kama imejipanga vizuri itaibuka na point 3.
Mchezo utakuwa mgumu kama michezo mingine na kila timu imejiandaa kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini yule ambaye ataenda ndani ya uwanja kwa mbinu alizoziandaa na mbinu ambazo technical bench waliandaa timu zao, na Mungu atamjalia kupata matokeo siku ya kesho, basi atapata matokeo, lakini naamini kila timu imejiandaa kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo tunaenda kupambana kuweza kupata matokeo. Nia yetu kubwa ni kupata alama 3 katika mchezo wa kesho na michezo mingine yote ambayo inakuja. Na ni jambo ambalo linawezekana. Tunamuomba Mungu atujalie yale ambayo tumejiandaa yaka apply ndani ya mchezo.
Huyo ni kocha Jackson Mayanja pamoja na mlinda mlango Juma Kaseja akizungumzia kuelekea mchezo wa kesho. Kutoka hapa uwanja wa Bora jijini Dar es Salaam, jina langu ni Mvula Hassan wa Azam Sports.
Nako Jamhuri mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar itakuwa nyumbani kuialika Coastal Union ya Tanga. Wagosi hao wakawa wamefanya mazoezi yao ya mwisho uwanjani hapo wakionekana na ari kubwa ya kuzitafuta alama tatu zingine za ugenini baada ya kuzipata mbele ya Lipuli FC kwenye uwanja wa Samora mjini Iringa. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka Morogoro inaarifu kwa kina.
Hali ya hewa kwa sasa katika mkoa wa Morogoro ni shwari kabisa kama unavyojionea katika milima hii ya Uluguru. Na hapa nipo katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, ambapo kwa nyuma yangu ni mazoezi yanayofanywa na timu ya Coastal Union ya Tanga hii ambayo imefika jioni hii na kufanya mazoezi kwa kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya Mtibwa ya hapa hapa mkoani Morogoro katika wilaya ya Mvomero. Nimepata wasaa wa kuzungumza na kocha wa timu ya Coastal Union ambaye ni Juma Mgunda, naye anatuelezea kuhusiana na maandalizi ya timu yake kuelekea mchezo huo wa VPL.
Awali namshukuru Mungu, alhamdulillah, vijana wako vizuri. Tumecheza mechi ya juzi Iringa, ilikuwa tough game, na jana tukasafiri tukaingia hapa jioni, tumepumzika toka jana tulipoingia na asubuhi yake, na leo jioni kama unavyoona vitu vijana tunafanya mazoezi mepesi hapa ili kwa ajili ya mechi ya kesho. Lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana walimaliza mechi ile salama na wako salama na wanaendelea kuwa salama. Kikubwa ni kwamba tuzidi kuwaombea vijana hawa kwa Mwenyezi Mungu, kesho waamke salama, basi nao watimize wajibu wao. Naamini kabisa itakuwa ni mechi ngumu, ni timu ambayo inacheza kitimu, na mheshimu mdogo wangu Katwila, kati ya vijana ambao ni walimu wazuri. Naamini kabisa atakuwa ni timu ambayo imejiandaa kupata matokeo kwa sababu mchezo wake wa mwisho amepata matokeo. Kwa hiyo naamini kabisa ile spirit ya kushindana itakuwa iko juu. Kwa hiyo naamini ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini yote kwa yote na sisi tumejiandaa kuja kushindana na Mtibwa na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Tumekuja hapa tunashukuru tumefika salama tokea jana. Wachezaji wangu wote wapo salama, mimi mwenyewe pamoja na benchi la ufundi. Nashukuru Mwenyezi Mungu tuweza kutoka tumepata matokeo ya pointi 3 na tumekuja hapa tupo vizuri, wachezaji wote tuna hari na nguvu kesho kuweza kupata pointi 3 uwanja huu.
Ni mtihani mwingine tena kwa timu ya Mtibwa Sugar ya hapa mkoani Morogoro ambayo kwa sasa inautumia uwanja wa Jamhuri Morogoro kama uwanja wake wa nyumbani baada ya uwanja wake wa Manungu Complex kufungiwa. Mtazamaji, mechi hii itakujia live. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Namungo FC, timu ya Biashara United ya Mara imeendelea na mazoezi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, ikiwa ni maandalizi kuelekea katika michezo miwili ya ligi ambayo watacheza dhidi ya KMC na Azam FC.
Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Namungo kutoka kule mkoani Lindi umeendelea kuleta hamasa kubwa katika klabu ya Biashara United Mara. Na leo hii nimefika katika mazoezi ya timu hii ambapo meneja na daktari wa timu ya Biashara United Mara wameongelea hali ya timu ilivyo kuelekea katika mchezo kati ya timu ya KMC pamoja na timu ya Azam.
Tupo kwenye maandalizi ya michezo yetu miwili kati ya KMC na Azam. Kwani maandalizi hayo tunafanya baada ya kuwa mechi yetu na dhidi ya Ndanda baada ya kuahirishwa, maana Ndanda kwa taarifa tuliyoipata walipata ajali na wakawa wameumia wachezaji wao wanne. Mbali na hilo, tunaendelea vizuri, wachezaji wako kwenye hali na morali wa hali ya juu kwa ajili ya hizo mechi mbili. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi kuangalia ni wapi tulikosea, marekebisho. Kwa hiyo ndio kazi ambayo sasa hivi mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi Wanayafanyia kazi.
Hali za wachezaji kwa sasa ziko safi, isipokuwa tu majeruhi wachache, goria wetu na baadhi ya wachezaji wachache ndio walipata majeruhi, lakini kwa sasa wanaendelea vizuri kuelekea kwenye safari yetu ambayo tunatarajia kuondoka. Nadhani wote kwa ujumla watakuwa wako safi.
Katika mechi tatu za mwisho timu ya Biashara United Mara imeshinda mechi mbili dhidi ya timu ya Mbeya kutoka kule mkoani Mbeya na timu ya Namungo kutoka mkoani Lindi na kutoka sare na timu ya Prison ya mkoani Mbeya. Augustine Mgendi, Azam Sports.
Tukisalia hapo hapo kwa Biashara United ya Mara, mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ambaye pia ni mlezi wa kikosi hicho ameshukuru uongozi wa kampuni ya SG Sports kwa kutoa msaada wa vifaa vya michezo kwa timu hiyo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3, ikiwa ni jitihada za kuunga mkono juhudi za serikali ya mkoa katika kuinua michezo. Akikabidhi vifaa hivyo kwa uongozi wa timu ya Biashara United ya Mara, mkuu huyo wa mkoa amesema timu ya Biashara ni timu ya wanamara, hivyo milango iko wazi kwa wale wote watakaoguswa katika kuisaidia timu hiyo.
Biashara ni timu ya wananchi wa Mara. Msichanganye na ile timu nyingine ile inaitwa nayo timu ya wananchi ile ile nyingine. Hii ile tuachane nayo. Hii ni timu ya wananchi wa Mara. Sasa tunakwenda hivyo hivyo, na nawashukuru wana Mara wote ambao wanajivunia timu yao kusema kweli. Wako wengine, tuna wana Mara wengi ambao wana uwezo mkubwa sana lakini hawakumbuki wala hawaoni raha hii ambayo ni raha ya wanamara wote. Na kuna wengine ambao kusema kweli hii timu mimi nawashukuru sana kwenye matawi mbalimbali ya biashara huko ambao wanachangishana vijisendi vidogo vidogo lakini kuja kuisukuma timu. Sasa nataka tu niendelee kuwasihi wanamara wenzangu kwamba kwenye mafanikio ya hii timu hakuna kitu kidogo. Ukiwa na shilingi 1000 inasaidia, ukiwa na shilingi 100,000 inasaidia. Ukiwa na mipira miwili ukasema hii unawapa vijana wafanyie mazoezi itatusaidia. Kwa hiyo kwa ujumla wake naomba nitoe shukurani kwa Bwana Sanga na wenzake waliotu, na tunawasihi kama wametoa hiki basi waendelee kutuongezea na kwenye na wengine wote.
Mimi nipende kuwapongeza bodi ya wadhamini kwa jitihada wanayoifanya katika timu yetu ya biashara. Ninachowaomba wanamara tuwape sapoti, tuisapoti timu yetu. Hii ndio timu yetu, hakuna timu nyingine. Hii timu ni ya wanamara wote walioko nje ya mkoa na walioko ndani ya mkoa wa Mara.
Shukrani kwa wadau wanaojitokeza kuja kutusapoti. Vivyo ningeomba wengine wanaokuwepo kama hivi wasichoke kuja kutusapoti, wajitokeze kwa wingi na sisi tutafanya kazi yetu pale inapotakiwa kuhakikisha napata matokeo.
Asante kwa kuendelea kusalia nasi hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Kwa mara nyingine tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Zaidi ya vijana 1000 wamejitokeza uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam kwenye kliniki ya kutafuta vipaji vya soka iliyoandaliwa na Rainbow Sports ikishirikiana na kampuni ya Kambi ya Sports Management, ambapo vijana 6 wenye vipaji watapata nafasi ya kwenda kucheza soka barani Ulaya. Masudi Lihenye na undani wa taarifa.
Nyingi watu wanasema Tanzania kuna vipaji. Imedhihirika leo jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru ambapo vijana wengi wamejitokeza kwenye tukio hili la kutafuta vipaji ambalo limesimamiwa na Rain Sports, ambapo mkurugenzi wa kampuni hii ambayo imeanzisha tukio hili Alex Mofao anaelezea dhamira kuu ya kutafuta vipaji ni nini hasa kwa siku hizi tatu.
Today we're having a selection. We will be doing it for 3 days, but we just started today and we are trying to find the best talented players in Tanzania. And so far I see a lot of very good players. Well, Rainbow Sports and Cambiaso Sports Management, we have time. If we have to do it the whole day, we are going to do it the whole day. But I'm ready to spend the whole day here to give an opportunity to every player.
Miongoni mwa watu ambao wamehudhuria tukio la leo ni viongozi kutoka TFF akiwemo makamu wa rais na mkurugenzi wa fundi. Wote kwa pamoja wamefurahishwa na tukio hili ambalo limeanzishwa hii leo, lakini pia wamepongeza ama wamesisitiza wadau wengine kuanzisha matukio kama haya kwa sababu ndiyo matukio ambayo yanaweza kusababisha mpira wetu kwenda mbele.
Tulitoa baraka zetu jambo hili lifanyike, ni jambo zuri kwa ajili ya maendeleo ya mpira, na tungependa taasisi nyingi zaidi na watu wengi zaidi wafanye ubunifu wa namna hii, kwa sababu sio kila jambo lazima watu wasubiri program za TFF.
Changamoto ambayo tunakuwa nayo mara zote ni namna gani tunaweza tukawa tunamsafirisha watoto wetu kutokea huku nyumbani kwenye mazingira ambayo tuko nayo na wao wakapata fursa nje ya nchi. Sasa kama kuna watu wanakuja moja kwa moja mjikoni kuangalia kwamba kuna kitu gani, tunaona ni jambo kubwa, jambo ambalo lazima tuwape ushirikiano wa kutosha, na mwisho wa siku mafanikio ambayo wao wanayapata kwa maana ya kupata wachezaji ndio mafanikio ya shirikisho na ndio mafanikio ya nchi.
Kliniki hii ya soka inafanyika kwa siku tatu, ikiwa leo ni siku ya kwanza, kesho ikiwa ni siku ya pili na kesho kutwa inakuwa ni siku ya tatu, ambapo vijana wa Dar es Salaam wanapata fursa ya kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu aliyowajalia katika upande wa soka. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kiasi cha dola milioni 1.4 za Kimarekani zimepatikana kupitia mashindano ya riadha yaliyofanyika jijini Arusha, yakilenga kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu pamoja na kuinua vipaji, ambapo wakimbiaji zaidi ya 1000 wameshiriki. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na maelezo ya kina.
Mashindano hayo yameratibiwa na shirika la Compassion yakihusisha mbio ndefu na fupi pamoja na zile za baiskeli kilomita 120. Wakimbiaji 160 kutoka nchini Uholanzi nao wameshiriki mbio hizo.
Ni tukio ambalo pia imeleta mileage kubwa kwa chama chetu cha riadha, hasa jinsi ambavyo umeweza kuona watoto wadogo wakishiriki. Ni namna mojawapo ya kuibua vipaji na kuendeleza vile ambavyo vipo.
Dola milioni 1.4 ambazo zitakwenda kushughulikia miradi mbalimbali ikiwemo ya afya, miradi ya elimu, lakini pia miradi ya uelimishaji wa malezi bora katika familia, tukishirikiana na serikali na kanisa kwa pamoja. Kwa tunaona ni mafanikio makubwa ya kuweza kupata hicho kiwango cha fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya maendeleo ya watoto wa Tanzania, hasa katika upande wa maeneo ambayo tunafanyia kazi katika mikoa 19 katika nchi yetu ya Tanzania.
Ina mwamko mkubwa sana kwa hususan wa Afrika ambao tutakuwa hatuna mwamko, tulikuwa tuna mwamko wa kufanya mazoezi, kujiunga na watu kama tunaona kuna wazungu, kuna wageni ambao walikuwepo hapa. Sasa lakini inatumotivate na sisi kwamba tunaweza tukafanya kitu kwa ajili ya kusaidia jamii inayotuzunguka.
Huu ni msimu wa pili wa mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika tena hapo baadaye mwakani. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anataraji kuwa mgeni rasmi kwenye tamasha la michezo ya jadi la Urithi Festival litakalofanyika kitaifa jijini Mwanza mwishoni mwa juma hili. Akizungumza na wanahabari, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema tamasha hilo ambalo licha kuhamasisha shughuli za kitalii limelenga pia kufufua michezo ya jadi iliyoanza kusahaulika, ukiwemo mchezo wa bao na mieleka ya asili iliyochezwa na makabila ya kanda ya Ziwa.
Kuanzia tarehe 31, tarehe 1 na tarehe 2 tutakuwa na tamasha la Urithi Festival ambao mtakumbuka lilizinduliwa Dar es Salaam na Mheshimiwa Makamu wa Rais likiunganika na lile Jama Festival, na limezunguka mikoa kadhaa, na iliamuliwa kwamba kilele kiwe tarehe 2 mkoani Mwanza. Na tamasha hili litakuwa likifanyika pale kwa siku hizi tatu mfululizo pale Rock City Mall, kwa viwanja vya Rock City Mall. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge. Tamasha hili la Urithi Festival linatumika kuonyesha vizazi vya sasa, lakini na kudhihirisha kwamba nchi yetu ina urithi mkubwa wa utamaduni na sanaa katika kila nyanja.
Naam, ni hayo tu. Asante kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe.